Kamati ya bunge kuhusu katiba ilipokutana na wakuu serikalini, waziri wa usalama wa ndani Profesa George Saitoti, waziri wa haki na katiba Eugene
Trying to sanitize mistakes that Parliament has made.
Thank you, Chairman.
Wamalwa, mkuu wa sheria Githu Muigai kwa mahojiano, walieleza kushtushwa na jinsi serikali ilivyoidhinisha kuchapishwa kwa majina ya makamishna 47 wa kaunti kwenye gazeti la serikali kwa mara ya pili, hata baada ya majina hayo kukataliwa na kamati hiyo ya bunge kwa kuwa yalikiuka katiba.
I think there is also one from Honorable Amina Abdallah.
Lakini serikali imeshikilia msimamo kuwa uteuzi huo umefanyika kikatiba, wakitaja vipengee 23 na 24 katika katiba ya zamani vinavyompa uhuru rais kufanya uteuzi wa aina hiyo, vipengee ambavyo kulingana na katiba mpya vinatumika hadi baada ya uchaguzi ujao.
It is therefore embarrassing for the government to announce to Kenyans and to do a gazette notice based on article, or rather section 17 of the sixth schedule, and after hearing members raise issues in parliament, to retract that notice.
There are parts of the former constitution that are in force, and the constitution says so. And that's why the sixth schedule says extension of the application of the provisions of the former constitution.
Orodha hiyo ya makamishna ilitoa dosari kwa kuwa haikuwakilisha kaunti zote. Uwakilishi wa kijinsia pia nao umekosolewa kwa kuwepo kwa wanawake 10 pekee kati ya makamishna 47 walioteuliwa, na kujitetea kuwa makamishna hao waliteuliwa kwa uzoefu wao wa kazi katika serikali za utawala na kuzua maswali. Kulingana na serikali, kazi za makamishna hao itakuwa kutekeleza wajibu wa serikali kabla ya kuanza rasmi kwa serikali za kaunti baada ya uchaguzi. Upande wa serikali, hata hivyo, umetakiwa kuwasilisha barua za uteuzi wa makamishna hao katika uchunguzi wa njia iliyotumika katika kuwateua. Uteuzi wa makamishna hao na Rais Kibaki ulipingwa na upande wa serikali wa Waziri Mkuu Raila Odinga kwa kudai kutohusishwa kabla ya kupata pingamizi bungeni. Agnes Penda, KTN Leo.